Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabiy. Karibu katika darasa huru na leo tupo katika episode nyingine na leo tuko na gari aina ya BMW 3 Series model ya mwaka 2010. Karibu. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo nimekwisha kuambia kwamba leo tupo katika BMW 3 Series ya mwaka 2010. So hapa ni ndani katika BMW kama ambavyo unaweza ukajionea dashboard yake pamoja na usukani jinsi ambavyo ulivyo. Cha kwanza kabisa, uzuri wa hii gari ambao unajitofautisha kwenye gari zingine ni muonekano wa dashboard. Dashboard yake ina function nyingi sana ambazo dereva unaweza ukazifanya kipindi huku unaendesha gari. Kwa mfano, unaweza ukapokea simu na kukata simu ukiwa hapa hapa huku unaendesha gari yako, lakini pia unaweza ukabadilisha kutoka kwenye redio ya kawaida kwenda kwenye upande wa CD au upande wa TV, lakini pia unaweza ukaongeza sauti na kupunguza at the same time upo unaendesha gari, tofauti na gari zingine ambazo ni mpaka uweze kuchokonoa katika upande wa redio au upande wa kitu husika. So hicho ni kitu cha kwanza ambacho kiko tofauti katika upande wa BMW hasa zote. So ukija kuangalia muonekano wa dashboard ndo kama hivyo, lakini pia ni gari ambayo inakuja maximum speed yake ni 260 kama ambavyo mnaweza mkaona hapa. Hii gari inafika mpaka 260, japokuwa barabara zetu Tanzania haziruhusu kutembea spidi hiyo, lakini hii gari ina uwezo wa kufika mpaka spidi 260. Lakini pia sio hayo tu, gari hii iko tofauti. Cha kwanza, hii gari ni push to start na hizi ni key fob zake. Kwa hiyo tunajaribu kukuelezea leo jinsi gani ambavyo unaweza ukailinda gari yako pia yenye key fob hizi isiweze kuibiwa. Lakini kabla hatujafika kwenye hicho kipande, tujaribu kukuonesha baadhi ya function ambazo zipo huku. Hapa katikati kuna function ambayo hii ni kwa ajili ya redio. Kwa hiyo hapa unaweza uka switch ukawa na scroll, hii inazunguka. Kwa hiyo unaweza ukawa unaizungusha kushoto na kulia na inabonyezeka hivi. Kwa hiyo hii ni option kwa ajili ya utakachokuwa unakifanya huku kinakuwa kinaonekana kwenye skrini huku mbele. Ndugu mtazamaji, katika BMW hii gari iko tofauti kidogo na gari za Toyota upande wa function zake. Kwa mfano, ukitaka kuwasha indicator, button za kuwashia indicator zipo upande huu wa kushoto huku, lakini katika gari za Toyota ambazo Watanzania wengi tumezoea kuziendesha, indicator huwa tunawashia upande wa kulia. Kwa hiyo kwenye BMW ukitaka kuwasha indicator ni upande wa kushoto. Kwa hiyo ukibonyeza kwenda juu ndio unawasha indicator ya kulia na ukibonyeza kwenda chini unawasha indicator ya kushoto. Kwenye Toyota hii button ya huku inakuwa ipo huku. Sasa kwenye BMW hii button iliyoko huku ni kwa ajili ya kuwashia wipers pamoja na kutoa maji ambayo yanasafisha kioo. Hiyo ni moja ya tofauti ambayo ipo katika BMW zote. Lakini pia kwenye kuwasha taa, taa zake ukitaka kuwasha fog lights au ukitaka kuwasha full light, batani zake hizi ziko tofauti. Batani zake hizi ni za kuwasha kwa kuzungusha. Tofauti na gari ya Toyota yenyewe tumezoea batani zake tunaziwashia hapa. Lakini tofauti kidogo kwenye gari kama hii yenyewe ni kwamba kuna batani ya kuzungusha ambapo unakuwa unazungusha, kwa hiyo unaongeza mwanga wewe mwenyewe unavyotaka kutokana na safari yako au kutokana na mazingira yako uliopo. Na batani yake imekaa upande wa kulia kwa dereva. Ndugu mtazamaji, ukitaka kuwasha hii gari unachokuja unafanya utaiweka sehemu yake ambapo inatakiwa kuingia, then baadhi ya function kama hivyo unaona kiti kinaanza kurudi. Sasa gari hii ukitaka kwamba isiweze kuibiwa, kinachofanyika kwa mfano ukiwa umepaki katika sehemu ambapo unaona usalama wake sio mzuri, unatakiwa uende ukatoe fuse katika betri. Sasa hizi gari ni gari ambazo betri lake huwa linakaa nyuma. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda kuchomoa fuse ambayo ipo katika betri ukiwa umeipaki, then utakapokuja wewe unaweza tena ukaichomeka ile fuse na kuweza kuwasha gari yako. Lakini kama hapa tumechomeka, maana yake gari inaweza ikawaka. Kama hapo gari yetu imekwisha kuwaka. Lakini ukishachomoa ile fuse, ukichomeka hii key fob hapo, gari itawaka, ila mtu akibonyeza ili iweze kuwasha engine kabisa, gari itajizima hapo hapo. Kwa ni njia rahisi ya kuweza kukusaidia wewe kulinda gari yako isiibiwe.
Ndugu mtazamaji, naomba nikuoneshe kitu ambacho wamiliki wengi wa BMW hawajui ambacho kipo katika smart fob yake hii. Hii smart fob unaweza ukafungua trunk. Hiki ni kitu wengi wanakifahamu kwa sababu kimeandikwa hapa, lakini kupitia hii unaweza ukashusha vioo na unaweza ukavipandisha vioo, bila kusahau unaweza ukalock na kuunlock gari yako. So leo nataka nikuoneshe namna gani ambavyo unaweza ukashusha vioo vyako na kuvipandisha vioo vyako ukiwa nje ya gari kwa kutumia key fob yako. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza kwa nguvu katika hii button hapa ambayo imeonyesha alama ya mshale. Hapa utashusha vioo, lakini pia ukitaka kuvipandisha utabonyeza hapa katikati, utahold kwa muda mrefu kama ambavyo mimi naonesha. Kwa hiyo vioo vyako vitafanyaje? Vitapanda. Hicho ni kitu ambacho watu wengi wanaotumia BMW hawafahamu.